Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika mji wa Baraka, tarafani Fizi.
Elizabeth tangu mwaka wa 2016 na amekuwa mshiriki mwenye juhudi katika departema ya jeunesse, na vile vile alikuwa mwenye juhudi ya kushiriki hata ibada za asubuhi, sababu miongoni mwa hatua za kukalifia Wakristo ibada la asubuhi linashinda Wakristo wengi, lakini yeye alikuwa anajitahidi, na wakati wote alipopatwa na shida za magonjwa tulikuwa tukishirikiana naye pamoja. Pia alikuwa mwenye kuwa chupavu hata kwa michango mbalimbali ya kanisa. Neno ambalo tunaweza sema kwa kufa kwake, hata kama alikuwa akiteseka na magonjwa, hata wakati alikuwa Uvira tulikuwa tukiwasiliana kwa simu, na aliporudia siku ya tano amekuwa kabisa kwa hali ya mbaya. Tumekuja kumuona hapa na kumwombea. Nilimuuliza, dada, unaweza kuwa na shida gani katika maisha yako? Alisema, pastor, sina tatizo lolote. Nilimuuliza, uhusiano wako na Yesu Kristo uko sambamba? Aseme, pastor, sina uoga. Nilimuuliza, kwa jamaa unaweza kuwa na tatizo fulani na jamaa? Aseme, hata kwa jamaa sina tatizo. Nilimuuliza kabisa, Yesu akija leo uko tayari? Aseme, pastor, niko tayari. Tuliomba naye, iko anazungumuza mzuri, lakini unaona mtu inazungumuza ilishakuwa ni mifupa kabisa. Alikuwa ishagonda mwisho wa kugonda, lakini sauti yake haikupotea. Alikufa iko anasema, anamshuhudia Kristo hadi kufa kwake. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa sababu tunajua kama ameenda kupumzika baada ya michoko mingi ya ulimwengu. Na Bwana abarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Asante.
Kwenye kilio, jitahidi kutafuta mchango, kwani hapa kunahitajika kabisa.
Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika mji wa Baraka, tarafani Fizi.
Tunasoma neno la Bwana. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Amen.
Rudilia tena.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ikiwa ulifuata pamoja na mimi katika usomi wa neno hili la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Waebrania sura 9 mstari 27 hadi 28, tunatoa hamo maneno tano. Mnapatikana kweli tano ambayo tutakumbusha, maana najua sisi sote tunaijua. Kweli ya kwanza ni kwamba utake usipotaka utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, utake usipotaka utakufa. Hiyo ni kweli ya kwanza. Kweli ya pili, utake usipotaka utafufuka.
Shukuru katika matatizo yote ambayo Riziki alipata ya magonjwa, marafiki walitushiriki sana, kanisa ilitushiriki sana. Hatimaye vile vile ninasema wajomba pole na shukurani wajomba, sababu ninyi mliteseka vya kutosha. Nilikuwa leo niko Baraka, leo niko Uvira, sikuwa na msimamo ya kukaa. Basi ikiwa Mungu aliona hili litokee, Nasema Mungu ashukuriwe kwa sababu neno lake linasema ya kwamba tushukuru kwa kila jambo.
Amen.
Tunashukuru kwa yote, ni Mungu ametupatia, na tena mwenyewe ameona vyema ya kwamba achukue, kama gisi kitabu cha Ayubu kinasema. Basi kwa niaba ya familia tena ninasema Mungu ametupatia na Mungu ametua. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Amko mnaitika bandugu, mshanishangaza.
Na ametumika kazi pamoja na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile jamaa tunaenda kusoma maisha ya marehemu Baraka tariki 22 mwezi wa kwanza 2024. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Yatenjwa Riziki Elizabeth. Baba yake aliitwa kwa majina ya Batubae Lusambia Jile wa jamaa la Bashiminji Bashibukumba. Mama yake anaitwa kwa jina la Apolina Riziki Bachie wa jamaa pia la Bashiminji Bashibukumba. Marehemu alizaliwa pa Baraka mnamo tariki 10 mwezi wa 10 mwaka wa 1992. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi pa Kiimino. Hapo hapo kuna shule la msingi ambalo linaitwa Kiimino. Akapata certificat d'études primaires na baadaye akasoma shule la sekondari pa Mwenge wa Taifa, akabahatika hapo kupata diplome d'etat. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa. Dada yetu Riziki aliolewa na Bashi Bilemba. Aliolewa na jamaa la Bashi Bilemba. Hapo akubahatika kuzaa mtoto. Kazi. Marehemu alikuwa akijihusisha na kazi ya ushonaji. Alikuwa tailleur. Imani. Marehemu alishiriki katika kanisa la 8e CEPAC pamoja na omoneri ambayo imekwenda sitisha mwili wa marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa. Marehemu alibahatika kugonjwa muda mrefu tangu tariki 20 ya mwezi wa 4 2022. Alisikia maumivu ya mwili mzima. Alianza kichwa, familia likamtunza kichwa akawa afadhali, lakini baadaye mwili ukaendelea na maumivu. Hapo hapo jamaa ikakamata hatua za kumpeleka hospitali. Akaenda pimwa hospitalini Uvira, akaenda onekana ndani ya tumbo mna vitu ambavyo vishaharibika.
Na alijaribu kutunzwa lakini haikuwezekana. Tunaweza tunza na kama Mungu hajataka basi. Hapo jana marehemu akakata roho. Miaka ya marehemu hapa chini ya dunia amefanya miaka 32. Sisi jamaa la Bashi Inji Bashi Bokomba tunamtakia marehemu maisha mema peponi. Asante.
Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika mji wa Baraka, tarafani Fizi.